Ni matembezi ya masumbuko kwa Ireri Ngari ambaye nyayo zake na vidole vya mkono vimekuwa makao ya muda mrefu ya funza. Ametekwa kwa muda wa miaka 10 na wadudu waliomtesa na kumfyonza damu na kumnyima starehe ya kuishi maisha ya kawaida kijijini mwao Kamiu katika kaunti ya Embu.
Wanafunza kwa miguu na mikono, na imemfanya mpaka akawa anaishiwa na damu kwa mwili na kufura miguu. Kwa hivyo anaonekana hana nguvu. Sasa angepata usaidizi wa chakula bora na pia madawa za kuongezea damu.
Kutokana na kudhulumiwa na wadudu hawa, Ireri mwenye umri wa miaka 40 amesalia hoi na bila uwezo ila kumtegemea mama yake mkongwe ambaye pia hajiwezi. Kwa kuwa ni yeye pekee aliathiriwa, familia yake inaamini ni laana inayomwandama. Kwa mujibu wa Rose Ngare ambaye ni mamake mhasiriwa, ni laana kwa mwanawe.
Kama hii imekufa.
Hatuelewi funza hawa walitoka wapi, kwani ni yeye tu aliyevamiwa na wamemkula kila mahali mwilini.
Aidha, wanadai wamejaribu kila wawezalo kuangamiza bila kufua dafu.
Eh? Miguu inakaa inauma sana mtu hadi wakati itapona. Mimi siwezi eleza ina shida kwa nini, manake ikileta shida siwezi ongea ni shida gani. Mungu ndiye anajua.
Japo kulingana na Joseph Mwarangu, afisa wa afya aliyefika hapa kutoa huduma za matibabu kwa Ireri, hali duni ya mazingira imechangia kuwepo kwa funza hawa katika boma hili.
Superstitious wanasema sijui imeletwa, lakini ukiangalia boma kama hii, ile kitu iko chini ni hygiene. Hygiene iko chini katika hii boma and poverty. Sasa sana sana lazima zikae mahali ambako kuna mchanga. Zile kesi zote tumehandle, floor yake ukiangalia ya nyumba yake ni mbaya na ndizo zinazaana sana sana. So kama angepata floor mzuri, kanyumba itengenezwa mzuri, avae vizuri.
Aidha, Ireri ataendelea kupokea matibabu kama haya ili kumwokoa kutokana na baa hili linalotishia kumlemaza.
Kama hii
Kadhalika, kutokana na uchochole ulioiandama familia hii, mlo ni dhana tu na aghalabu hulala njaa, hali ambayo huenda ikasambaratisha zaidi juhudi za Ireri kupata afueni ya kudumu. Kero la funza linaendelea kuwafyonza amani wengi, hasa walio katika maeneo ya mashambani, huku ukosefu wa mafunzo dhabiti ya kinga dhidi ya uvamizi wao ukisisitizwa kufanywa. Eunice Omolo, QTV.